Pana tatizo kubwa la vifo vya kina mama wajawazito. Zaidi ya asilimia 30 ya watoto wa Tanzania wana udumavu, hawana lishe bora. Matokeo yake wanashindwa kujenga ubongo wao, wanashindwa kujenga kinga ya mwili, wanashindwa kujenga maungo yao. Tunahitaji tuweze kuwekeza kwenye afya na elimu ya Watanzania, tuweze kuondokana na umaskini, paweze kuwepo na mzunguko wa fedha wa kutosha. Mazingira ya kufanya biashara yamezidi kuharibika. Ukitazama mwaka 2015 kampuni mpya zilizosajiliwa zilikuwa kama 8,800, mpaka 2018 zimepungua mpaka kufikia kama 5,400. Mazingira ya kufanya biashara sio mazuri, na tunahitaji tuweze kubadilisha mazingira yaweze kuwa mazuri, watu waweze kuwekeza, wafanye ujasiriamali, wafanye biashara, vijana wetu waweze kupata ajira. Lakini kuna jambo la msingi, nchi yetu mpaka hivi sasa hatuna katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Mchakato wa kupata katiba mpya haukukamilika. Chama cha CUF kimetoa maamuzi ya kimsingi kabisa. Ikiwa tutashinda urais, basi tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa ambayo lengo lake mojawapo kubwa litakuwa kukamilisha zoezi zima la kupata katiba yenye misingi ya demokrasia kwa kutumia rasimu ya Jaji Warioba na kuweza kukamilisha tuweze kuwa na katiba ambayo inakubalika pande zote mbili za muungano. Na swala la uongozi wa nchi ni swala la kuwa kiongozi msikivu. Rais haujui kila kitu, lazima wasikilize wengine, uweze kujifunza toka kwa wengine na uweze kuwa na uongozi wa pamoja. Ukubali kukosolewa. Kukosolewa kunajenga na ndio kuna kufanya uweze kurekebisha maeneo ambayo umefanya makosa. Serikali ya chama cha CUF, serikali ya umoja wa kitaifa ya chama cha CUF itakubaliwa kukosolewa, itajirekebisha, lakini la msingi ni kwamba Watanzania lazima wote kwa pamoja tuweze kuona hii ni nchi yetu sote, tujenge mfumo wa demokrasia, na ni sisi Watanzania ndio tunaoweza kujenga demokrasia. Tusitegemee watu kutoka nje, ni sisi wenyewe. Woga ni adui wa haki. Watanzania tukiwa woga tutaendeshwa kidikteta. Ni lazima tujitokeze kwa wingi, tuweze kupiga kura, na nawaomba Watanzania, nawaomba waandishi wa habari, nawaomba watu wote wenye uwezo waweze kuunga mkono kampeni yetu, tuweze kueleza ilani ya uchaguzi ya chama chetu, Tanzania yenye furaha inawezekana, tuweze kuisambaza nchi nzima, Watanzania wajue kwamba nchi yetu inaweza kuendeshwa kidemokrasia, tunaweza kujenga uchumi unaoongeza ajira, na isiwe kwamba uchumi wa kwenye takwimu uwe ni uchumi kwenye mifuko ya wananchi. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari pia mtuunge mkono katika azma yetu hii ya kuweza kuipata Tanzania yenye furaha, haki.
Sawa.
Asanteni sana.
Mwenyekiti, swali kidogo.
Naam,
2015 mlikuwa mna azma ya kuwa na mashirikiano na vyama vingine.
ndio
Kwa nini hii azma imeshindikana kipindi chote?
tatizo. Hakuna kosa kubwa tulolifanya vyama vya upinzani kama 2015 kuweza kumleta Edward Lowassa, na iko chama cha CUF. Tuna siasa ndani ya chama, tuna migogoro, lakini tuna siasa ndani ya chama, na utakuta kwamba katika mazingira haya ni muhimu sana sisi ambao tuna ajenda za kujenga demokrasia, na ajenda ya kujenga demokrasia haimo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wenye ajenda ya kujenga demokrasia tuweze kuungwa mkono. Na waandishi wa habari, nyie ndio mnaotazama hali halisi ilivyo na mnapata joto la jiwe la ukosefu wa demokrasia, ukosefu wa uhuru wa vyombo vya habari. Lakini pia nchi yetu kidogo kwa kiasi fulani vitisho vimekuwa vingi, watu wamekuwa waoga, hasa ndani ya CCM. Watu ndani ya CCM, umuhimu wa kujenga mfumo wa demokrasia. Mfumo wa demokrasia Ulio sahihi ni nyenzo ambayo ni kinga ya kila mwananchi. Leo unaweza kuwa uko madarakani, kesho ukawa huko madarakani. Kama mna mfumo mzuri wa demokrasia, mna utawala unaofuata sheria, basi hiyo inaweza kuwa kinga hata kwa wewe siku za nyuma ulikuwa na mamlaka na maamuzi makubwa. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tuweze kupata fursa na waandishi wa habari, kampeni yetu muweze kuifahamisha kwa wananchi, hoja zetu ziweze kuwafikia wananchi ili wananchi waweze kufanya maamuzi. Na vile vile natoa tu wito kwa Rais Magufuli, kama alivyosema, anahitaji kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki. Katika uchaguzi huu, wakati pia Marekani ina uchaguzi mkuu mwaka huu, na tayari Trump ameshajitangazia kwamba yeye hawezi kushindwa kwenye uchaguzi huo. Kwa hiyo patakuwa na mtazamo. Shukrani, asante sana. Okay, asante sana.
Sera.